Ni kawaida kwa wiki kuwa na vitu vingi sana, kwani siku saba pia ni nyingi, lakini ifikapo Ijumaa ni siku ambayo tunakutana mimi na wewe mwanamichezo kwa ajili ya kuja kuambiana ile kimichezo, kupeana taarifa, lakini pia uchambuzi juu ya yale ambayo tunakuwa tumejiandaa kwa siku husika. Na mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa nakukaribisha hapa katika Viwanjani kwa siku hii ya leo. Tuangalie yale mengi ambayo tunayo yaliyopita, lakini pia yale ambayo tunatazamia kwamba yatajiri katika viwanja mbali mbali vya kimichezo. Wiki imekuwa kubwa, wiki imekuwa ndefu sana, na miongoni mwa yale ambayo tutaangalia ni mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa michezo ambayo imechezwa kwa siku ya Jumatano kwa maana ya katikati mwa juma, lakini pia kuna mchezo ambao umechezwa Ijumaa hii katika uwanja wa Uhuru ukizua mshtuko mkubwa kwelikweli, likifanyika lile ambalo lilifanyika kwa mara ya mwisho kule Shinyanga, Mwadui wakifanya hivyo, lakini JKT Tanzania nao wamesema kwamba nao wanamudu kulifanya hilo. Tutakuja kuangalia hapa kwa undani wake mchezo huo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania, miongoni mwa michezo mingine Biashara dhidi ya Singida, Mbeya City na KMC, miongoni mwa michezo ambayo imechezwa juma hili. Lakini pia tutaangalia umekaaje msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya mchezo huu wa Simba na JKT. Tutaangalia pia michezo ambayo itakuja kuchezwa katika weekend hii kwa maana ya michezo ya VPL, lakini si katika VPL peke yake. Tukirudi kule nchini Hispania, FC Barcelona walikwenda kuangukia pua kwa maana ya kutolewa nje katika kombe la Mfalme, yani Copa del Rey. Tutakwenda kuangalia yaliyojiri hapo, lakini pia tutavuka milima na bonde kwenda kuangalia michuano ya tenis ya Australia, Djokovic akibuka mwamba kwa mara ya 17 katika michezo ile ama michuano inayoitwa mikubwa katika tenis ulimwenguni, Grand Slams 17 kwa Novak Djokovic akikaribia kwa karibu sana kwa Federer kuweza kumkuta katika Grand Slams zake zile, lakini pia NBA hatutaiweka pembeni, Lakers wakiangukia pua nao pia wiki hii. Karibu sana nikiwa hapa na Jesse Mukami na Rashid Saif. Nyinyi pia wiki yenu imekuwa ndefu kama ilivyokuwa ya kwangu? Maana mimi nimekiri kwamba nimekuwa na wiki ndefu kidogo. Jesse, umekuwa na wiki ndefu kama yangu?
Wiki ndefu kama yako? Kulinganisha inakuwa ngumu, lakini wiki yangu mimi haijawa ndefu tu.
Ah, imekuwa fupi. Kwa maana zile siku saba za tangu Ijumaa iliyopita mpaka leo
Imekuwa fupi kidogo. Zimeenda kwa kasi.
Zimeenda kwa spidi sana.
Mambo yakiwa mengi ujue siku zinaenda haraka.
Ah, kwa hiyo ni wazi kwamba una mambo mengi kwenye wiki.
Mambo ni mengi.
Rashid?
Wiki ilikuwa ndefu kwa sababu
Kwa una mambo machache kama mimi.
Hapana. Kila mtu na perception zake. Ukiwa kuna mambo mengi siku zinaenda haraka. Lakini bado still haiondoi urefu wa wiki kwa sababu tukicount kuna michezo kadha wa kadha imechezwa kutokea weekend. Kwa mfano Simba kutokea weekend mpaka hapa tunapozungumza kacheza michezo mitatu.
Oh.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wiki ilikuwa ina urefu wake nayo. Cheza na Coast, akacheza hapa juzi na timu ambayo walishinda Polisi Tanzania.
Polisi, yeah.
Anakuja na anacheza pia na nani? Na JKT.
JKT.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mengi hapo katikati. Hapo katikati kulikuwa kuna FA, hapo hapo katikati kulikuwa kuna ligi yetu Copa del Rey, vitu vingi, tennis, NBA imeingia hapo. Kwa hiyo
Mambo ni mengi.
Mambo yalikuwa mengi.
Na wiki imekuwa ni kubwa pia vile vile. Sawa, hayo ni ya kutoka kwa wachambuzi wangu ambao nitakuwa nao hapa katika Viwanjani kwa siku hii ya leo, Jesse Mukami pamoja na Rashid Saif. Na bila kupoteza wakati tuanze na kile ambacho kimejiri katika uwanja wa Uhuru, kikiwa ni cha moto, yani bado ni cha moto moto, hakijawekwa hata katika hotpot, chenyewe bado ni cha moto kabla ya kuwekwa kwenye chombo cha kutunza ujoto ujoto. Tuanzie hapo Rashid Saif, kwa Simba dhidi ya JKT Tanzania. JKT anatoka na ushindi wa bao 1-0. Ni wazi tutakiri kwamba Simba wamecheza vibaya na kupoteza au JKT Tanzania walicheza vizuri kiasi cha kushinda dhidi ya Simba?
Ulikuwa ni mchezo wa vipindi viwili tofauti. Kwanza kipindi cha kwanza JKT walikuwa bora sana na Simba pamoja kwamba waliumiliki mchezo, kwa maana waliutawala mchezo, waliutawala mpira, yani mpira walikuwa nao muda mwingi, lakini kwenye eneo la mchezo JKT walikuwa na mchezo technically walikuwa vizuri sana, na kuna surprise nyingi sana unaweza ukaziona leo kwa upande wa mwalimu wa JKT Tanzania. Kwanza surprise ya kwanza ambayo unaweza ukaizungumza, Alifahamu weakness ya Simba. Weakness ya kwanza ya Simba ni center back wake. Simba hawajabahatika kuwa na center back mwenye kasi. Sio Nyoni, sio Pascal Wawa, sio Tyron wala sio Kennedy. Kwa hiyo alicholewa aliwatuma Daniel Yanga pamoja na Adamu Adamu muda wote wawe wanakimbia kwa haraka kuwakimbiza wale masenta back wawili wakati, na ikafanikiwa mara kadhaa.
Adam.
Kama wakati dakika inaanza tu, dakika ya kwanza Daniel Yanga alipata nafasi nzuri, ilikuwa ni mpira wa kurushwa akashindwa kuwa na umakini, lakini baadaye Adamu Adamu anafungwa kwa njia ya cross, na imekuwa ni kawaida Simba kufungwa kwa njia ya cross kwa sababu tunazungumza hata Gerard Matias Mdamu ambaye aliwafunga alifunga kwa cross. Huyu pia Adamu Adamu anafunga kwa cross. Simba hawakuanza vizuri, na yote ni athari ya rotation ambayo mwalimu kaifanya. Mwalimu amefanya rotation kubwa sana kwenye kikosi, na hata ukija kurifaa mchezo wao wa kwanza kupoteza na Mwadui, athari pia ilionekana ni athari ya rotation kwenye kikosi, kwa sababu mchezo ambao walianza kucheza nakumbuka ilikuwa ni na Singida. Mchezo waliocheza na Singida wakashinda goli 1-0, ulikuwa ni walicheza wachezaji tofauti, wakina Ajibu, kina Ndemla walianza, Miraji Athumani akafunga goli. Mchezo unaofuata ambao pia wanaenda kucheza away, wanacheza na Mwadui, akawaingiza wakina Chama. Kwa kikosi Osem alikuwa alibadilika, rotation ikaenda ikamwathiri. Leo tena Sven anakuja anafanya rotation inamwathiri. Ni rare kuona wachezaji watatu ambao unawategemea ni attackers wako waende wakaperform wote, unaweka kwa mara ya kwanza wanacheza kwa pamoja wakaperform kimbinu zaidi, ni ngumu sana. Miquissone ni mara ya kwanza kuanza na Miquissone, Ajibu na Shiza Kichuya. Yani the first time ambao unamwona mwalimu anaweka watu washambuliaji ambao viungo washambuliaji ambao wanacheza kwa pamoja, ni mawili wanaweza wakaklik ama wasiklik. Sasa ukitazama Simba walikuwa wanacheza individually. Miquissone alikuwa anacheza kwa aina yake ya uchezaji, hakukuwa na muunganiko. Ajibu alikuwa anacheza na aina yake, Kichuya alikuwa anacheza na aina yake. Ndio maana substitution ambazo mwalimu kazifanya ziliwahusisha wachezaji wawili kati ya watatu ambao walicheza katika eneo la mwisho, kwa maana Ajib pamoja na Shiza Kichuya. Kwa hiyo JKT walikuwa na discipline, lakini surprise nyingine ambayo alikuja nao mwalimu JKT Tanzania leo nimemwona Edward Songo anacheza kama beki wa kushoto. Mara ya mwisho Edward Songo wakati anaingia kwenye mchezo wa Simba aliingia kama winga, wakati JKT Tanzania wakiwa nyuma kwa magoli 3-0, akafunga goli akamfunga Aishi Manula. Leo mwalimu amesoma, ameona strength ya Simba. Siku hizi mwalimu hategemei sana mastriker wake, anategemea sana watu wa pembeni. Ndio maana ukitazama range ya ufungaji, Kahata anafunga sana sasa hivi, Dilunga anafunga sana. Watu hao wamekuwa wakiwategemea, na kitu kikubwa anachokitegemea ni kasi ya wale wachezaji. Alichokifanya akamtoa Edward Songo katika wing position akamweka katika eneo la beki wa kushoto kwa sababu alikuwa na pace. Na ukimtazama Miquissone alikuwa outshined muda mwingi kwenye speed battle ile alikuwa anazidiwa, muda mwingi alikuwa ana intercept mipira mingi ilikuwa inapigwa kwa Luis Miquissone. Kwa hiyo Edward Songo amekuja akampa mwalimu option nyingine. Ilikuwa surprise kwa nini mwalimu kaingia na Edward Songo, kaenda kafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini walifanikiwa discipline katika eneo la katikati. Uliona muda wote alikuwa Simba hawana comfortability. Kama kuna mchezaji ambaye kipindi cha kwanza alikuwa na mchezo mbovu Simba ni Jonas Mkude. Katikati Mwinyi Kazimoto na Nurdin Mohamed waliwa outshine kabisa pale katikati. Muda wote ulikuwa unaona Simba hawana comfortability ya kukaa na mpira. Walikuwa wana press muda wote. Muda wote wana press katika eneo la katikati ili kuhakikisha Simba asiwe na uhuru. Sasa wamefanikiwa. Kipindi cha pili mwalimu ilibidi aongeze watu ambao wenye kaliba kukaa na mpira na ambao ni threat wanapoliangalia lango. Kwa maana John Bocco anamuingiza Chama, anamuingiza Kahata. Simba wakaumiliki mchezo, JKT Tanzania wakakaba vizuri, matokeo yakabaki kuwa goli 1-0. Kwa hiyo kipindi cha kwanza JKT walikuwa bora. Kipindi cha pili Simba walikuwa bora zaidi na walitengeneza nafasi nyingi zaidi, na pengine hawakuzitumia nafasi walizotengeneza vizuri na wakashindwa ku equalize goli. Lakini mwisho wa siku naweza tukasema ni fair results. JKT kwa kipindi cha kwanza walitumia nafasi walizozipata wakafunga goli. Simba nafasi walizopata kipindi cha pili hawakuzitumia. Mwisho wa siku matokeo yanabaki kuwa ni goli 1-0.
Imetosha kwa Simba kujua Ugonjwa ni nini kwenye timu yao, kwa sababu wamekuwa na mfululizo licha ya mechi ambazo wamekuwa wakipata matokeo kwa maana ya alama tatu, lakini bado swala la concede magoli limekuwa ni shida. Kabla ya mchezo huu tayari ilikuwa kwenye michezo mitano wameruhusu mabao matano. Hii ikionyesha kwamba kadri Simba, licha ya Simba kufunga, lakini swala la kufungwa limekuwa kwa hivi karibuni la kawaida kuruhusu goli. Kwa sasa imetosha kwa Simba kujua kwamba shida iko wapi na pengine kuiona Simba ikawa tofauti katika michezo inayofuata ya ligi na mashindano mengine.
Whether itakuwa tofauti hapo, hiyo ni swali gumu la kuweza kulijibu, lakini kujua Simba lina tatizo kwenye defense, statistics hizo zinaonyesha mechi tano wana concede, alafu inawalazimu wafanye miujiza dakika za mwisho, na ilishasema kwamba ukiwa una concede hivyo itafika siku uta concede alafu utashindwa kuchomoa.
Na imetokea.
Unajua ndio imetokea hivi kabisa, na tatizo lilithibitika kwamba several times defenders zao hawana kasi, ilishajulikana hilo. Haya, kwa hiyo watu piga mipira pembeni, fullbacks wanapanda, piga mipira pembeni, watu wakimbie kwenye channels, unaweza ukawapata Simba hivyo. Haya, sometimes akicheza kina Mkude, kuna muda either wanafuata mpira sana, wanaacha some areas ya midfield haiwi covered. Mtu unaweza ukakuta mtu anaweza cooperate kwenye half spaces, akicombine na watu pembeni, unaweza ukapata joy hapo. Opportunities zilikuwa za namna hizo. Kama mwalimu alikuwa mwangalifu wa timu pinzani, you could capitalize on Simba. Yani wewe wahamishe one side, peleka mtu katikati, kama ana very good shooting, unaweza ukapata hivyo. Sasa eventually goli hili lililofungwa, honestly the spacing ya yani ile nafasi walioachiana the defenders, kusema kweli haikuwa nzuri. Mgaila Ikwawa, defenders mnatakiwa mwe kidogo msqueeze, mwe compact, distances isiwe kubwa sana.
Compact.
Adama anavyokimbia pale mbele ya Wawa afu katikati ya Wawa na fullback wake, space ilikuwa ni kubwa sana. Hivyo ni Wawa na Kennedy Juma.
Kennedy Juma, yes.
Yeah, space ilikuwa ni kubwa sana ambayo ikaruhusu kichwa ambacho kimemgonga Wawa sana. Inaweza ikawa ni debate huko Ulaya kuna wanaita dubious goal kama committee, yani kuna kamati ya magoli yenye utata, kama muamue ni goli lilikuwa linaenda nje tumpe hiyo own goal au la.
Ilikuwa
Unajua wangeza wanaweza kuja kuamua kama mpira ulikuwa unaenda golini au vinginevyo, lakini the spacing ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo amesema kwamba wanafungwa fungwa magoli ya namna hiyo, ni ingawa Simba na wenyewe they are very good pia kutumia set pieces, wakijua kabisa timu nyingine za Tanzania huwa zinaweza zikaacha mambo mbali wazi. Kwa hiyo kama watabadilika, je, wanaweza kubadilika, hilo ni issue nyingine. Na it takes sasa to the coach mwenyewe, kwa sababu kwa nafikiria katika hizi mechi tano ambazo tunajua kuna ile mnaokoa, mnakuta timu inapata matokeo dakika ya 90 na ngapi ile 93 ile juzi dhidi ya Polisi 93 wanapata goli.
Polisi, yes.
Vitu kama vile ni alama ya kutosha, kama vile vingoli vya polisi vya kukujulisha bana tunabidi tubadilike. Kama vile vilikuwa vinashindwa kuwabadilisha, I don't know, maybe kufungwa inaweza ikaja ikamfanya kocha awe na wanaita nini ile command zaidi mamlaka ya ziada kwa wachezaji na wenyewe kumsikia kwamba navyoambia kila mtu anabidi aweke shift kurudi. Nani mnaona
Luis Miquissone.
Nixon.
Miquissone alikuwa anapambana sana kurudi kumsaidia Shamte.
Shamte.
Ulikuwa unamuona anapambana sana kufanya hivyo
Hata Kichuya upande wa kushoto alikuwa akijaribu kushuka kumsaidia Gadiel Michael.
kwenye goli lile.
Achana na scenario ya goli, inawezekana ikawa imetokea hivyo.
Yeah, that's the point I'm trying to say. Yani the frequency, yani ile acha ukimwona mara moja unaangalia mara ngapi mtu anarudi kwenye,
Na kuna uwezekano kwamba kile kipindi ambacho hujarudi tu ndio hicho hicho watu wamewekwa.
ndio watu wamekuja wame maximize.
Unajua Ngoda
Kwa hiyo for me just kumalizia, for me that's an issue. Kwa hiyo sasa naweza nikarefer kama ruksa kidogo kwenye the way Madrid walivyobadilika defense yao. Sawa, wamefungwa hii tutakuja kuongelea kwenye Copa del Rey, lakini baada ya kufungwa na PSG goli 3 bila kuaibishwa, wakafungwa tena na RCD Mallorca. Zizou maneno alikuwa anawaambia wachezaji kila siku, ghafla wakamsikiliza kwamba da, hali yetu sasa hivi sio nzuri, na the only way tubadilike, kila mtu aongeze juhudi, hakikisha fullback hawi one on one na mtu, yani fullback abakizwi one on one na beki, wewe sijui Cruz, wewe nani, mtarudi, mtabidi mpambane, tuwe tayari kukimbia zaidi kuhakikisha mpinzani hapati space. Kwa labda kwa maneno Sven alikuwa anawaambia labda, alafu Kwa sababu unaona kila siku mnaambiwa mnafungwa goli lakini mnafunga zaidi. Mnaona hatuna tatizo. Kwa labda baada ya hivi tuone sasa, hapa ni yetu macho kuja kuangalia kama maneno ya Sven sasa yatakuwa yanaingia, wachezaji wajue hamwezi mkaendelea kusurvive kwa jitihada nusu, kwamba kuna siku mnaweza mkakwama.
Nachukulia poa.
The only advantage ni kwamba point gap ni kubwa sana, unajua ni bado difference gap yao na mtu wa pili point 12, ingawa hata kama ana mchezo mkononi, lakini ni gap kubwa. Michezo minne ashinde yote alafu na nyie mfungo yote ndo akufikia, ndo labda sometimes pia inaweza ikakupa hiyo overconfidence kwamba tuna hata chochote kikitokea tuko salama, lakini kama there's nothing bigger ambacho kocha anaweza akaenda kutumia kama kitu cha kumuongezea authority kama kufungwa kwenye mechi. Bwana, mnataka tushinde ubingwa comfortably, ndo mmeona kila siku mkicheza nusu uwezo nusu jitihada mtafeli. Kwa ubora wa wachezaji walionao Simba wakimatch effort, yani kwamba jitihada zao zikiendana na the team opposing team, team pinzani, kwa ubora walionao watashinda asilimia 99 ya muda. Kwa the other times wakizembea ndio vitu kama hivi vinakuja vinatokea.
Na Ngoda kama ataliplay tena ili goli, tulikuwa tuna siku moja wakati tunaelekea mchezo wa Kariakoo Derby Simba na Yanga. Tukazungumza sifa ya Sven. Sven anapenda sana timu hiyo compact. Yaani timu hiyo inabana sana na which inapelekea kwenye madhaifu ya maeneo ya pembeni, kwa maana wanaacha sana wings zikiwa open. Unapokuwa compact, maana yake kama mna shift, mnakutana na wapinzani ambao wana shift, wanaenda kwenye upande mwingine ambao unasema kwenye wings mmeacha open, inabidi fullback wawe haraka kwenda kureact, kwenda kumclose mtu. Na hiyo kitu imeenda kuathiri. Angalia goli alilofungwa na Yanga, Mohamed Banka anafunga. Inapigwa cross, hakuna mtu ambaye alikuwa anamclose nani yule Adium.
Kwenye far post
Angalia pia goli hili ambalo linafungwa, walikuwa wamekuja hivi, wamebana, wameacha wing ikiwa open kule.
ile,
Angalia mtu peke yake alipokaa, space kubwa sana, anarudi anapewa mtu mwingine, anaacha space mpaka mtu anaenda kumnanilia. Ilikuwa ni hajashindwa, hajampa nafasi ya kumnyima comfortability ya kumuona mtu ambaye anampigia cross. Kwa hiyo ni madhaifu ambayo yamekuwa nayo, na nafikiri kuna haja ya kocha kwenda kukaa kuyazungumza. Ni madhaifu ambayo yamekuwa repetitive, yanajirudia.
lakini for me hapo the challenge unajua ni nini?
Kwa
Simba wako compact, wana sehemu yenye mpira unakuta watu wengi. Mpira ulikuwa mara kwanza central, kwa watu wako wengi hapo. Ukienda nje pembeni, mara kadhaa tulikuwa tunaongea ni kwamba unakuta wanaenda a lot of people, watu wengi upande mmoja, wanaacha the opposite side. Ndio kama anavyosema ukishift kosa hapo, mtu utakuja kuangalia mpira haujaenda mwamba wa mbali, haujaenda far post.
yeah.
Ungeenda far post ungesema the system ya Sven imemgharimu hapo. Lakini ni near post, mwamba wa karibu. Kwa hiyo you'd think wao hapo wao.
Mi si mfungaji, namzungumzia yule alipoa pass.
Okay, sawa.
Yeah.
Ukiacha hizo namna zote ambazo zimetokea kwa Simba kuruhusu mabao ya design hiyo na mfumo ambao wamekuwa wakitumia katika mchezo wa leo, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa gumzo sana. Unajua hapo kabla kulikuwa kuna gumzo ya mechi nyingi ambazo Simba alikuwa akicheza na magoli yalikuwa yakifungwa na utata mwingi ulikuwa unajaa, lakini leo hii imekuja kutokea katika mchezo ambao Simba anapoteza bao ambalo limefungwa na Gerson Fraga Vieira, na picha zikaonyesha wazi kwamba hakuwa ameotea, ingawaje mwamuzi kwake yeye alikuja akaamua kwamba ilikuwa ni offside.
Na sio offside.
Tulitazame bao hili alafu kisha tuje tuangalie namna gani ambavyo waamuzi wetu wamekuwa wakiamua matukio kama haya ambayo yamekuwa muda mwingine yanaamua mechi iishe vipi. Alikuwa anatumia jitihada za hali ya juu sana kuhakikisha kwamba anaufikia ule mpira na anauweka kambani Gerson. Tukiangalia Kahata, of course mpira tayari umeshafika juu, lakini pamoja na kwamba mpira ulikuwa umeshafika juu, lakini bado pia
Hapo mpira
Bado alikuwa onside, alikuwa onside ya wazi kabisa.
alikuwa yuko kwenye onside position.
Lakini sasa ndio tulikuwa tunafanya just before the show started kwamba ukiangalia kama kabla anaenda kupiga hapo pause, unamwona linesman mtu wa kwanza mshika kibendera wange pause pale, wangerudisha wakati mpira unaenda kupigwa, ungeona linesman anachokiangalia. Akiangalia kwenye mstari wake wa kwanza ni mchezaji wa Simba, unamuona Meddie Kagere hapo, angetokea pause hapo hapo, asiendelee.
Alikuwa ni Meddie Kagere yule alikuwa anarudi. Kwa hiyo kwake ilikuwa
Anamwona Meddie Kagere, wasiendelee pale, wangepause tena. Asiende pale, wanamwona Meddie Kagere. Kwa hiyo ndo jezi ya kwanza ambaye akiwa anamtafuta beki wa mwisho. Beki wa mwisho amezibwa na Meddie Kagere. Kwa hiyo anaona jezi nyekundu. Then Fraga anatokea bado ni kama vile anapishana, anatoka from kuona jezi nyekundu to jezi nyekundu. Kwa hiyo katika issue ambayo kidogo unaonaga ni ngumu hata ukifuatilia mpira wa Ulaya. Mara nyingi wakijaribu kuelezea kwa nini zile offsides, kuna offside ambayo either striker ametokeza, ukiangalia unasema striker alizidi kiasi kidogo hapa. Watakwambia unajua kwa nini ilikuwa ni rahisi for huyu linesman kusema sio offside. Jezi ya kwanza anaiona yeye pale akigeuka kwenye mstari sawa, ndo huyo beki amemzidi. Amemziba. Alafu nakuta labda ni kuni mguu au ni kichwa kidogo tu kimetokezea cha mshambuliaji hapo. Yaani unaona basi ndio maana ilikuwa ni ngumu kuja ku decide kwa sababu aliona kama ni jezi ya beki basi automatically striker kama hajaona hicho kichwa kilichotokezea au mguu kwamba striker alikuwa nyuma ya beki. Vivyo hivyo akiona jezi nyekundu alafu anapishana na jezi nyekundu anahisi automatically kwamba alikuwa amezidi. Mimi naona katika offside ambazo unaweza ukamuelewa referee, kuna hii na kuna ile ya nini pile ya Yanga na ambayo alipata penalty Bernard Morrison akafunga
Ni ngumu kumlaumu
Na Prison.
na Prisons zile kidogo, sababu zenyewe vile vile ilikuwa ni beki amemziba, ile tofauti na ya Simba alikuwa amemziba beki wa Tanzania Prisons ndo alikuwa amemziba the linesman.
wa Tanzania Prisons.
Akiangalia anaona jezi nyeupe, hii anaangalia anaona jezi nyekundu. Kwa hiyo ukaelewa, unalalamika sasa haikutakiwa iwe goli, haikutakiwa iwe penalty. Likewise hapa unamuelewa kwa nini alikosea, angalau tofauti na hizo nyingine ambazo watu wanazilalamikia sana.
Sawa, tujaribu kuangalia kwa haraka haraka michezo ya VPL ambayo imechezwa katikati mwa juma hapa, na miongoni mwa michezo ambayo ilichezwa ilikuwa ni katika uwanja wa Nangwanda Sijaona pale mjini Mtwara, ambapo Ndanda wameshinda mchezo wa pili mfululizo, na baada ya kupata ushindi katika uwanja huo dhidi ya Alliance wakaja wakapata ushindi mwingine wa mabao 3-0 dhidi ya Mbao kutoka Mwanza. Lakini kabla ya kuja kuangalia, tutazame kwanza taarifa hii ambayo imeandaliwa na mwandishi wetu John Kasembe kutoka kule Mtwara baada ya mchezo huu kumalizika pale Mtwara.
Mechi 3-2 mfululizo, lakini pia tumeona Namungo juzi mmekosa matokeo na leo mmekosa matokeo. Tatizo liko wapi hasa?
Yeah, unajua mechi za ugenini hizi. Leo timu yangu yote ilikuwa wiki, sisi kwa goalkeeper mpaka striker wote tulikuwa hatuko vizuri kikweli. Wachezaji wako vizuri. Wenzetu wamecheza vizuri wakapata matokeo. Unajua mpira kuna sometime machofu. I don't know, huwezi ukiangalia safari hizi. Tumetoka wapi Mwanza, plus tunakuja hapa siku mbili na tumetoka huko hali ya hewa mvua, tumekuja hapa. Hajapata kufanya training. Kwa hiyo imechangia tumekuja hajafanya training hata siku moja kwa sababu huko tumekwenda mvua na tumefika hapa mvua 3 days ya mazoezi. Kwa hivyo imechangia wachezaji hawajafanya mazoezi. Kwa hivyo hali imetufanya tufikie hatua hii.
Huu ni mwendelezo wa matokeo mazuri kwa timu ya Ndanda, labda siri kubwa ni nini hasa?
Kwanza ni umoja. Nafikiri wapenzi, unaona mechi ya kwanza, ya pili mpaka hii ya tatu, wapenzi wanakuja, wanajaribu kukaa na wachezaji wao, wanaishangilia timu yao. Hiyo ni siri kubwa kabisa katika mchezo wa mpira. Lakini lingine ni kadiri inavyokaa na timu ndio timu inaimarika, kwa sababu timu kwa kweli ilikuwa chini sana. Kwa hiyo kwa hao wachezaji niliowasajili na kadiri tunavyocheza, tunafanya mazoezi na wao wanajaribu kuelewa kile ambacho mimi nakitaka wakifanye.
Hivi ndivyo ilivyo katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, ambapo mashabiki wamejitokeza kwa wingi na mashabiki hao wamesababisha pia moja ya chanzo cha ushindi wa timu ya Ndanda. Ndanda imebuka uwanjani kwa mabao 3 dhidi ya Mbao FC. Kutoka katika uwanja wa Nangwanda mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports. Mechi.
Naam, furaha imerejea tena unaweza ukasema Mtwara kwa wanakuchele Ndanda, na ni mchezo wa pili mfululizo huu wanashinda, na michezo yote miwili hiyo wakishinda bila kuruhusu bao, wakishinda 1-0 dhidi ya Alliance, lakini pia wakimfunga Mbao mabao 3-0. Clean sheets 2, pointi 6 katika uwanja wa nyumbani. Unaweza ukasema kwamba sasa Meja Mingange amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji haswa kwa timu yake Ndanda Football Club.
Ndio raha ya ligi yetu. Unajua Miongoni mwa timu ambazo zipo katika msimamo, kwenye msimamo zipo na hali mbaya ni Ndanda. Walikuwa kwenye nafasi ya 20, wameimprove hapo katika nafasi ya 19 sasa hivi. Wameshinda michezo yao miwili mfululizo. Kwa hiyo unaona impact ya Mingange alivyoingia kwenye Ndanda, umeona the way ambavyo amebadilisha, na hata ukimsikiliza anakwambia kadri ambavyo wanavyopata michezo ndio kadri ambavyo wanazidi kuelewana na ni kitu kizuri. Sasa unajua kwenye ligi kuna ligi nyingine ndogo ndogo zipo ndani yake. Kwa mfano kuna ligi ya ubingwa ambao tunafahamu currently utawataja zaidi Simba, Yanga pamoja na Azam wapo kwenye fomu nzuri, lakini even kuna ligi ya mpambano watu ambao wanataka kushuka daraja, kwa maana timu ambazo zinataka kushuka daraja ambazo this time ni timu nne ambazo zitaenda kushuka daraja. Kwa hiyo ile ligi kule ina ladha yake. Ilikuwa ni surprise kuiona Ndanda inaifunga Mbao, surprise kuiona Ndanda inaifunga Alliance. Kwa hiyo timu zote za Mwanza zimeenda zimecheza na Mbao zimepoteza.
Na hapo hapo yani Mbao amekwenda kusini, amefungwa 3-0 na Namungo na akafungwa 3-0 na Ndanda. Kwa hiyo sio tu timu za Mwanza zimekwenda kule zikaacha, yani huyo Mbao mwenyewe amefika kule amechangia pointi 6 na mabao 6 kwa timu za kusini.
Kwa hiyo unaona ni impact ambayo wameanza kuwa nayo na ni mwanzo mzuri kwa Ndanda na ndio ladha ya ligi tutamani kuiona. Kwa hiyo ligi inapokuwa hivi, oya tusitengeneze gap ama disparity. Yani kuna timu ukikaa, kuna baadhi ya ligi ukienda, kuna timu ukasema huyu kashashuka daraja, huyu tayari tena yupo kwenye msimamo wa kuweza kubaki ndani ya ligi kuu. Lakini kutokana na fomu ambayo ipo kwa Ndanda, angalia the way ambavyo mashabiki wanaisupport timu yao, wakongwe ambao wapo kwenye timu Kigi Makasi na Hodha, naamini kuna kitu sasa na kiada akishirikiana na mwalimu, kuna kitu anakiongeza kwenye timu, inakuonyesha jinsi gani ambavyo Ndanda wameamka na wanataka kufanya kitu. Mashabiki wapo wanaisupport timu yao. Kwa hiyo kuna uwezekano kiwanja kile cha Nangwanda sijaona kikawa kiwanja kigumu kuanzia hivi ambavyo tunazungumza kwamba kila timu ambayo itakayoenda pale ijue haitoenda pale kucheza na kupata alama kirahisi, kwa jinsi ambavyo mikakati ambayo wameiweka kiuchezaji na support ambayo wanaipata kutoka kwa mashabiki wao. Kwa hiyo of course Ndanda wana improve, na ndio maana sasa tunataka tujue Ndanda tuendelee na consistency hii. Kuna timu nyingine hapo zinataka kujinasua kwenye kushuka daraja. Kwa hii ndio ligi ambayo tunatamani kuiona. Kwa hiyo wakati tunazungumzia ligi ya Simba na Yanga na Azam kwenye ubingwa, kuna ligi huku ya timu ambazo zinagombania kubaki ndani ya ligi kuu. Na of course msimu huu kuna possibility timu sita zikashuka, sababu timu nne zinashuka moja kwa moja, timu mbili zitaenda kucheza playoff kuamua hatima yao kwenye ligi. Kwa hiyo hiyo ndo ladha ya ligi na ndio raha yake.
Utamu mwingine Jesse utakuja kuzungumzia, tuangalie kizaza kingine kilikuwa katika mji wa Musoma pale mkoani Mara, na Biashara United wakatumia uwanja huo wa nyumbani kushinda mchezo wao wa pili, na hii ni baada ya kumfunga Mwadui, na sasa wakaja kupeleka kisago kwa Singida United cha mabao 2-1. Augustine Mgendi aliandaa taarifa hii baada ya mchezo huo kumalizika ikiwa ni ushindi mwingine kwa Biashara United ya Mara.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Singida kutoka kule mkoani Singida umekamilika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume, na timu ya Biashara imefanikiwa kushinda mabao 2-0. Nimeongea na wachezaji wa timu zote mbili, ambapo wachezaji wa timu ya Biashara wameelezea furaha yao kuendelea kufanya vizuri katika msimamo wa ligi kuu.
Kikubwa ni maelekezo ya mwalimu ambaye ameweza kutupanga katika michezo ya nyumbani kupambana kuhakikisha napata pointi 3, na kweli mechi zimefika, tumepambana tuweza kupata pointi 3, tunashukuru Mungu.
Kila tunapopata matokeo ni jambo zuri, tunafurahi, lakini sisi bado tumejipanga. Tunahitaji pointi nyingi zaidi ya hizi tulizopata sasa hizi.
After raundi ya pili nafikiri tutapata pointi nyingi kuliko raundi ya kwanza.
Msimu huu tumeshapoteza wachezaji wengi, hao wengine hao wachezaji walikuja hapa wengi ni wageni, lakini mwalimu alifanya kazi dirisha dogo hii, kasajili wachezaji wengi. Unajua timu yetu ilikuwa haina experience, ndio hii umeona amesajili hao veterani wengi.
Biashara United Mara wanafikisha alama 24 na hivyo kujikita katika nafasi za kati katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Biashara United bado wanaendelea kunufaika na uwepo wa Innocent Edwin katika kikosi chao cha wanajeshi wa mpakani hao kama jinsi ambavyo wanavyojiita wenyewe, akifunga mabao mawili ambayo yameipa alama tatu Biashara katika mchezo huo dhidi ya Singida United, na bao la pili akifunga kwa viwango vya juu mno. Michezo mitano wamepoteza mchezo mmoja tangu wapoteze kwa Young Africans, hawajapoteza mchezo mwingine wote. Biashara United wakipata sare tatu na ushindi katika michezo miwili hii ya mwisho. Ina indicate nini kwa Biashara United katika msimu huu ikiwa tunaelekea katika raundi ya pili sasa?
Hapo there's only one unaweza kusema kwamba trajectory kama wako kwenye mwinuko in terms of form na kwenye mbio sasa kujihakikishia kwanza hawaingii kwenye zile mbio. Tumetoka kuongea hapo kwamba ni timu ngapi? Timu
Sita.
Sita.
sita zitahusika kwenye battle ya nne zikishuka moja kwa moja zitapambana kwenye battle ya kutokushuka, kujihakikishia kwamba wanaweka distance kabisa kati yao na hao hizo timu nyingine sita.
Nne moja kwa moja.
Kwa hiyo na kuelekea sasa ndo second round ya the league ni form nzuri sana ya kuwa nayo. Unajua sometimes wanakwambia anayeanza heri anayemaliza vizuri. Unanielewa?
Yaani bora uanze vibaya umalize vizuri.
Uanze vibaya umalize vizuri. Unanielewa kuliko ya mara nyingi.
Kama marathon vile.
Na kwa sababu kweli ligi ni marathon. Hii mechi 38 ni marathon. Unaweza ukaonekana kwamba sasa ni baskeli za matope sijui zile ambazo baada ya muda mvua inanyesha unakuwa unakwama. Kwa hiyo ukiwa na baskeli ya chuma hivi ambao mwendo unakamata as you go inakuwa ni heri kwao. Kwa hiyo for them nadhani ile pressure iliyoko before itakuwa inapungua going to the next game, sema wanavyoenda kucheza na Kagera. Kidogo mechi hapo inakuwa ni ngumu, pamoja kwamba na form yao ni nzuri, lakini ni heri basi wameingia na kwenda kucheza na Kagera ambao na wenyewe kwenye form nzuri, mechi tatu naye kashinda mfululizo, ukiwa una confidence kuliko uende kwa mtu mwenye form alafu ukiwa kwenye hali mbaya, usije ukageuziwa kabisa ukawa ndo wanasema wana safisha na unakuwa kama dekio lao, yani anaweza ndo kupiga nyingi kabisa hapo.
Tete.
Kwa hiyo going up kuna form, hata kama atapoteza nadhani itakuwa ni muhimu kuhakikisha performance yao haitaondokana na kile wanachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo the good thing ni kwamba wamekuwa ni wagumu kufungika. Yaani maana yake hata wasiposhinda wewe kuwafunga unabidi ufanye kazi kweli kweli, ambao ni jambo zuri sana.
Okay.
Impact ya Francis Baraza, kocha wa Mkenya ambaye
Ni wazi, yani hahitaji kutumia maneno mengi sana kwa michezo ambayo amecheza mpaka hivi sasa, inaonekana kabisa kwamba amekuwa na athari chanya mpaka hivi sasa katika kikosi cha Biashara United. Hiyo ni michezo mitatu ambayo tumeiangalia ya VPL ambayo imechezwa katika juma hili, na sasa twende kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuja kuangalia michezo mingine na kuanzia mchezo Mbeya City na KMC na mingine ambayo imesalia. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Rashid Saif na Jesse Mukami. Usiondoke. Karibu kwa mara nyingine tena, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV, mahala ambapo tunakuja kuangalia michezo tofauti tofauti, na tulikuwa tukiangalia michezo ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara na tunaendelea nayo kwa sasa kumalizia michezo miwili iliyosalia kabla ya kwenda kuangalia ratiba ya michezo inayofuata kwa maana ya weekend hii ama mwishoni mwa juma hili. Na tuangalie mchezo wa Mbeya City na KMC, ambapo kabla ya kuja kufanya uchambuzi hapa na kuangalia kile ambacho kilitokea katika mchezo huo, twende tukaangalie kwanza taarifa ya Kakuru Msimu ambaye aliandaa baada ya mchezo huu kumalizika ikiwa ni kipigo cha Mbeya City kutoka kwa wana Kinondoni KMC.
Ilikuwa dakika ya 86 kipindi cha pili, mchezaji wa KMC Chazi Lamfia alipoipatia bao la ushindi timu yake baada ya pasi ndefu kutoka kwa beki wa KMC na kumpita kipa Mbeya City, ndipo Chazi Lamfia kumalizia kiulaini.
Kocha wa Mbeya City Amri Saidi anasema vijana wake wamecheza vizuri, lakini kutokana na mvua zilizonyesha na hivyo kusababisha uwanja kuteleza na kupoteza mchezo huo.
Mimi na vijana wangu sasa hivi tuna deni na nimekiri, kwa sababu wanaona mechi wanacheza vizuri, lakini wanakuja kufanya makosa makubwa ambayo yamenigharimu kwenye dakika ya 85, kitu ambacho hamna mtu alitarajia. Na mvua na uwanja uliharibika imechangia pia kupoteza huu mchezo. Sio mbaya, ni bahati mbaya kwa golikipa wangu pamoja na defender wangu.
Haruna Harerimana kocha wa KMC anasema ushirikiano uliokuwepo pamoja na kucheza kwa juhudi ndicho kimewafanya kutoka na alama tatu leo ndani ya uwanja wa Samora.
Kweli kitu ambacho kimenifanya nishinde ugenini ni ushirikiano wa benchi la ufundi na wachezaji, kwa sababu jana tumekaa kikao na tukaonesha kwamba tuna umuhimu wa kutafuta pointi tatu za leo ili tuendelee kutoka kwenye mstari mwekundu.
Mchezo ujao timu ya Mbeya City inakutana na Wajela Jela Tanzania Prison, huku timu ya KMC FC inajipanga kukutana na timu ya Azam FC huko jijini Dar es Salaam. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Ilitaka kunitoka kidogo kwamba Mbeya City wamemea Iringa kucheza michezo yao ya ligi, na hiyo ni taarifa ya Joseph Mbangala na sio ya Kakuru Msimu kama jinsi ambavyo nimekutaarifu hapo kabla, kwani Kakuru Msimu yeye ni mwakilishi wetu kutoka kule jijini Mbeya. Lakini hichi ndicho ambacho kimejiri katika uwanja wa Samora. Kocha Haruna Harerimana akirudi katika uwanja wa Samora, lakini kucheza dhidi ya Mbeya City, anapata ushindi dhidi ya Mbeya City ambayo ilivuna alama 4 katika michezo yake miwili ya nyuma kabla ya kucheza huu, wakitoka sare na Azam FC katika mchezo mgumu, lakini pia wakimfunga Ndanda kwa bao 1-0 katika uwanja huu wa ule wa Samora. Kipi ambacho kiliondoka kwa Mbeya City ambayo ilikuwa inaonekana kama sasa imesharejea katika reli,
Makosa binafsi ya wachezaji yamegharimu Mbeya City.
lakini kwa wao kutokufunga
Ya Amri Said, of course kwa wao kutokufunga ni swala lingine, na ukimsikiliza sababu ambayo anakwambia wameshindwa kufunga ni hali mbaya ya uwanja, lakini even tatizo bado Mbeya City hawapo vizuri katika eneo la ufungaji. Ukienda kuweka kwenye rate kwenye michezo yao mitatu iliyopita wamefunga magoli mawili. Goli moja wakiwafunga Ndanda, goli moja wakiwafunga Azam FC, na hiyo mchezo unaofuata wameshindwa kuondoka na alama. Kwa hiyo Amri Said ukimtazama ameimarisha KMC, Mbeya City defensively imeonekana kuwa ngumu, lakini
na ndo tabia ya Amri Said, of course.
ya Amri Said. Lakini eneo la ushambuliaji bado linampa tabu, na anachokitafuta huwa anatafuta kushinda goli moja alafu kudefend ile goli lake. Ukiangalia kabla ya mchezo huu, mchezo dhidi ya Azam FC ni mchezo ambao mpaka dakika 88 tunazungumza, Mbeya City alikuwa mbele kwa goli 1-0, lakini kuna makosa ambayo yalifanyika, Richard Jodi anakuja anaisawazishia. Na hata ukienda kwenye mchezo huu dakika 84 sio 85 ilikuwa tayari ni 0-0, maana yake alikuwa na assurance ya kupata alama moja, lakini mpaka mchezo unamalizika tayari amepoteza kwa goli moja.
Tano. Angalau.
Kwa hiyo kama yale makosa asingekuwepo, maybe wangekuwa na alama 7 ambazo alikuwa anastahili kuzipata kutokana na makosa binafsi ambayo yametokea. Kwa hiyo Amri Saidi anatafunwa na makosa binafsi, ambapo unapokuwa hufungi sana, unafunga yani kuwezekana kufunga ni mdogo, inabidi uhakikishe makosa katika eneo la ulinzi yanapungua, kwa sababu ukifungwa wewe uwezekano wewe kufunga unakuwa ni mdogo, na ndicho ambacho kimetokea, amepoteza. Lakini nafikiri mzunguko huu wa pili Mbeya City huenda wakajinasua kutokana na namna ambavyo nimeona wakicheza.
Alafu goli la KMC by the way. Tunamlaumu sana ile kipa. Lakini striker yule, unajua wanaita una chase the lost cause, yani mpira ambao kwa kawaida yoyote unajua kipa amefikia, lakini akaamua kuendelea, tunajua huwezi jua bana, naweza nikaokota bahati kipa kaacha.
Anything could happen.
Kwa hiyo na pia umsifu kwamba ni boko la kipa, lakini striker bila kukomaa na kuendelea na kuthubutu, unajua asingepata ile wanasema nini just rewards, thawabu ambayo imeendana na jitihada zake. Kwa hiyo mbali na boko unabidi umwangalie, asingefanya vile striker yote mingine ambayo mpira kashakifikia kipa anafika, ungeacha. Alafu kipa mpira unapita na beki angeenda kuuwai. Kwa hiyo pamoja na boko namsifu sana mimi huyo striker.
Okay, haya sawa, tuendelee katika mchezo mwingine ambapo Ruvu Shooting hapa walikutana maswahiba wawili kwa maana ya wasemaji wa hizi timu Masau Bwire na Tobias Kifaru Ligala Mbwike. Ruvu Shooting wakafanikiwa kushinda kwa bao 1-0 katika uwanja wao nyumbani Mabatini pale Mlandizi mkoani Pwani, na hii ni taarifa ya Mariam Songoro kutoka Pwani baada ya mchezo huo kumalizika.
Ruvu Shooting imeutendea vema uwanja wao wa nyumbani kwa mara nyingine tena kwa kuibuka kidedea katika dakika ya 75. Waliweza kufunga bao moja lililofungwa na mchezaji Zulfur Maganga na kuweza kupata pointi tatu muhimu kwa kuwaacha hoi timu ya Mtibwa Sugar hadi mwisho wa mchezo hawakuweza kufanikiwa kuliona lango la Ruvu Shooting. Nikazungumza na makocha wa timu zote mbili, wameweza kuzungumzia mchezo huu wa leo.
Tumeanza vizuri na upinzani ulikuwepo pande zote mbili, tulijitahidi kucheza kiufundi kwa maana mpaka dakika 45 za kwanza tukuruhusu goli, ilikuwa plani yetu, lakini tumeenda kipindi cha pili tumeruhusu goli, lakini la mshangao kusema ukweli, mpira wa Tanzania sifikiri wapi unapoelekea.
Nimefurahi kwa sababu tumepata pointi tatu muhimu. Tumemaliza mzunguko wa kwanza. Kikubwa vijana nadhani wamekuwa na mwelekeo mzuri wa kuanza kuelewa nini kinatakiwa. Lakini wakati huo wamefahamu kwamba ligi ya msimu huu inahitaji kujituma zaidi pamoja na maarifa na mambo mengine.
Hii ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi Pwani.
Naam, Ruvu Shooting hao wakipata ushindi wa pili mfululizo, na hii baada ya kushinda dhidi ya Lipuli kwa mabao 3-1, na mara ya mwisho kupoteza ilikuwa ni dhidi ya Singida United wakipoteza kule Liti kwa bao 1-0. Inaonekana sasa mambo yamekuwa ni mazuri kwa Ruvu Shooting. Tuondoke hapo na tuelekee katika michezo ambayo inafuata sasa, ama michezo ambayo inakwenda kuchezwa katika mwisho wa juma hili, na tukianza na mchezo wa Alliance dhidi ya Mbao. Hii ni Mwanza Derby.
Dabi.
Alliance dhidi ya Mbao, lakini pia Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City, lakini pia ni dabi nyingine hii ya Mbeya.
Dabi nyingine
Kuna Ndanda dhidi ya Namungo, dabi ya Kusini. Coastal Union dhidi ya Polisi Tanzania, hii ni ya Kaskazini. Kagera Sugar dhidi ya Biashara United ni vita ya Ziwa Victoria, lakini pia Singida United dhidi ya Mwadui Football Club, hii inaweza isiwe na jina. Lakini pia kuna mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Lipuli Vana Paluhengo, Azam FC dhidi ya KMC, hii ni ya wana Dar es Salaam wenyewe kwa wenyewe. Lakini Ruvu Shooting dhidi ya Yanga ni jambo lingine, hii ni ya watu wa Pwani sasa. Hii Ruvu Shooting dhidi ya Yanga hii tunaiacha, na ukumbuke kwamba ndio timu ya kwanza kuifunga Young Africans na ilikuwa katika mchezo wa kwanza kabisa wa ligi. Ruvu Shooting ndio ambao walianza kupeleka majonzi kwa wananchi. Je, yatajirudia? Tuanzie chini kwenda juu. Tuanzie kwenye mchezo huo wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga Jumamosi hii. Unadhani Ruvu Shooting wanaweza wakaingia na morali ile ya kushinda michezo miwili iliyopita, lakini pia Young Africans wanaweza wakaingia na morali ya kushinda michezo kadhaa iliyopita hapa na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mengine, na ukizingatia wapinzani wao wamedrop pointi 3.
Yeah, yani kabisa, both teams, timu zote mbili kushinda always inaleta confidence. Kushinda. Labda Ruvu alivyoshinda na Mtibwa kidogo labda ndio inaweza ikaleta utata, lakini ukishinda bana siku zote unakuwa na kujiamini zaidi. Yanga ni mechi tatu mfululizo ameshinda kwenye VPL. Form yao ikionekana kabisa, again maelewano na kile ambacho anakitaka kufanya Luke Ameyal kinaonekana kama kinaanza kuclick, akionyesha pia ana options tofauti. Mara Nchimbi anzia nje anakuja anabadilika na analeta matokeo. Ikpe ingawa watu wanamsema sana, tumeona mara kadhaa naye anafunga akioffer solutions tofauti, Morrison akiwa ame click. Kwa hiyo na fursa ya kuweza kulipiza lazima iwe kwenye kichwa cha wanayanga, pamoja na hicho kilichotokea kwa Simba. Unaomba tu isije kwa kama sasa mipira yetu ya Hispania mara kadhaa tulikuwa tunaonaga anafungwa akifungwa basi unakuta na Madrid naye anakwama.
Anafungwa.
Kwa hiyo unakuta pressure iliyopo kwa Yanga ni kwamba wasipoteze hii fursa ya kupunguza pengo na Simba.
Gap.
Na sometimes hiyo inaweza ikawa kinyume yake. Unaona bana isikosee, na unakuta Ruvu kwa mfano by any chance apate goli la kutangulia. Unaweza kukuta hapo kisaikolojia unaweza ndio ukaona Yanga wakiwa kidogo wako kipimo, yani cha kuona je, mmekomaa kisaikolojia, mmejiandaa kuwa mabingwa au la. Lakini other than that Yanga obviously watakuwa ni favorites bado, pamoja na kwamba Ruvu wako kwenye hali nzuri. You'd think kwamba Yanga iliyoanza mwanzoni mwa msimu na Yanga hii watakwambia ni Yanga tofauti. Yanga mwenye Zahera na Yanga ya Luke bwana, especially baada ya mechi tatu kushinda ni tofauti. Yanga watakwambia inacheza mpira bwana siku hizi, haipigi tu pasi ndefu. Kwa hiyo ni mechi nzuri unaenda kuitizama na bila shaka, lakini wasipokuwa waangalifu ndio hivyo. Kama walifungwa kwao, pamoja na kwamba watasema Yanga ilikuwa tofauti, sembuse huko kwa ukiwa ugenini ambapo tumeona Ruvu wanapata matokeo sasa hivi. Kwa hiyo wanabidi wawe waangalifu, Lakini you still put your money on Yanga kupata matokeo.
Okay, kabla ya Rashid kuzungumza, hebu tujikumbushe kwanza wakati anazungumza Jesse hapa kwamba kuna kupunguza pengo, kuna kumsogelea Simba.
Na mchezo unachezwa pale pale Uhuru mchezo.
Tutazame msimamo wa VPL ulivyo mpaka sasa. Ni nani yuko wapi na nani anamkaribia nani? Simba wakiendelea kuwa kileleni licha ya kupoteza dhidi ya JKT Tanzania point 50 katika mzunguko wa kwanza kwenye michezo 20 hiyo ambayo wamekwisha cheza mpaka sasa. Azam FC pointi 12 nyuma yake, alama 38, wakati Yanga ambao wanacheza Jumamosi hii dhidi ya Ruvu Shooting wenyewe na alama 34, lakini wakiwa na michezo 17, michezo mitatu pungufu na Simba ambao wanaongoza msimamo wa ligi. Kagera Sugar wenyewe wakiwa wanakwenda kuwakabili Biashara wenyewe michezo 19, alama 33, alama 32 ni za Namungo ambao wako kwenye nafasi ya 5. Coastal Union wagosi wa Kaya point 31 katika nafasi ya 6. Polisi Tanzania point 30. JKT Tanzania baada ya kushinda wametoka kwenye alama 27 kwenda kwenye alama 30, na Ruvu Shooting ambao wanakwenda kuikabili Yanga wenyewe wana alama 24 katika nafasi ya 9. Anayefunga top 10 ni wana Paluhengo Lipuli ambao wana pointi 25 na wapo hapo na wanakwenda kuwakabili Mtibwa. Hiyo ni top 10 ya VPL. Mtu ambaye yuko chini ya msimamo ni yule yule Singida United ana alama 10 mpaka sasa katika michezo 19, na Mbeya City, Ndanda na Mwadui wenyewe wapo katika mstari ule wa timu ambazo zinashuka moja kwa moja. Zile timu nne zile, Mwadui, Ndanda, Mbeya City, Singida United katika danger zone. Lakini hii pia haijamwacha Mbao wala KMC wala Alliance wala Mtibwa Sugar mpaka hivi sasa. Msimamo unaonekana kabisa kwamba hakuna ulikolemea, yani hakuna aliye salama kwenye hii bottom half. Yani kwenye hii sehemu ya chini kuanzia 11 mpaka 20, nobody is safe.
Na nani Prisons ambayo ndio yupo ana alama 5 tofauti yake na KMC ambaye ndo anaingia kwenye watu ambao wanaenda kugombania kucheza hizo playoffs. Kwa hiyo na ligi hii mwaka huu imekuwa ligi ambayo ina ladha tofauti sana, kwa sababu ndio hiyo tunasikiaga Waingereza wanajisifiaga hapa ni mtu yote anaweza akamfunga yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo ukiacha Singida ambayo kidogo anaonekana ana struggle, lakini kwingine hapo ukikaa vibaya mtu anaondoka na alama zake.
Bwana, moja kati ya mishangao ambayo imetokea tukiondoka sasa katika soka la Tanzania na katika VPL kwa ujumla ni kwamba wiki hii mshtuko ulikuwa kule nchini Hispania. Real Madrid na FC Barcelona zote zikitupwa nje katika Copa del Rey. Bwana Rashid, kitu gani kimejiri? Yaani ni nini yani kimetokea? Yaani unajua ni adimu sana kukikuta hii kitu kinatokea kwamba katika kombe la mfalme katika juma moja timu zote mbili zinakwenda nje.
Ese.
Tofauti Zidane alikuja na asilimia kubwa wachezaji wa kikosi cha pili ambao of course wameenda pia kuathiri matokeo ya timu, lakini kinyume chake Barcelona aliweka kikosi chake cha kwanza. Messi, Ansu Fati, Sergio Roberto, Griezmann, Pique, De Jong pamoja na Sergio Busquets wote walianza,
Griezmann, Pique
Full mkoba
lakini wana full mkoba na ni mara ya pili wanapoteza Barca mbele ya Athletic Club. Mchezo wao wa kwanza walifungwa goli 1-0 kwenye ligi ya 93.
hapo hapo San Mames. Dakika tena ya 93 huko.
Mchezo wao wa pili huu tena wanapoteza muda ule ule wa dakika za nyongeza.
Dakika 93 tena.
Kwa hiyo Barca wamejiweka katika wakati mgumu, na unajua Quique Setien nafikiri ameshindwa kucheza na michuano ya aina ya knockout. Unajua kuna namna ya uchezaji kwenye michuano ya knockout na kuna namna ya uchezaji kwenye michuano ya ligi.
ya ligi.
Kwenye michuano ya ligi ukipoteza utajiuliza mchezo ujao, lakini mchezo huu ambao mchezo mmoja tunahitaji tujue nani anaenda nani anabaki, ni michezo ya tofauti. Sasa Quique alitaka kuendeleza falsafa yake kuona ina apply kwenye mchezo dhidi ya Athletic Club. Wakati huo huo Athletic Club wamekutana Athletic Club ambao tayari imeelewana. Ndicho ambacho ameenda kukutana nacho cha tofauti. Barcelona imerudi pale pale, imecheza mpira, imetawala mpira, lakini imeshindwa kufunga goli. Matokeo yake wanakuja kufunga kwenye dakika za mwisho. Inaonyesha jinsi gani ambavyo still wachezaji wa Barca wana struggle kuelewa falsafa za mwalimu Quique Setien na namna ambavyo mwalimu Quique Setien ame struggle kucheza mchezo huu. Alikuwa aende akacheza mchezo wa kimatokeo, even if Barca haijashinda, lakini afahamu anatakiwa aitoe Barca kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Unajua kwa klabu kama ya Barca kushindwa kuondoka na taji kwenye msimu ni aibu. Possibility ya Barca kuiona inachukua Champions League obvious ni ndogo.
Ni ndogo
Possibility ya Barca kuwa mabingwa wa La Liga ni 50 kwa 50 kati yake yeye na Real Madrid.
na Real Madrid.
Lakini possibility ya Barca kuiona inafanikiwa kwenye Copa del Rey mara baada ya Real Madrid kuondoshwa,
Tena alicheza baada ya Madrid kucheza, kutoka kuondolewa.
mara baada ya Madrid kuondolewa ilikuwa ni kubwa, kwa sababu ndiye timu pekee ambayo ulikuwa unaiona inaweza kuichallenge kwa asilimia kubwa Barcelona. Kwa hiyo Kike ameshindwa kwenda kucheza mchezo wa matokeo, amecheza mchezo wa kifalsafa yake, na falsafa yake imeenda imemwadhibu na imeiadhibu timu.
Yes.
The team kwenye hiyo mchezo unaweza ukasema pia alikuwa na bahati mbaya. Walitengeneza chances bora than Athletic Bilbao. Messi alikosa, Griezmann akakosa, pia na Sergio Roberto wamekosa magoli ya wazi.
But they in the office.
Ehe. Lakini sasa vile vile ile falsafa anayosema sa Rashid, kuanzia kupass mipira kuanzia nyuma, Ter Stegen kama mara tatu hivi anatoa pasi ambazo nani huyu Iñaki Williams angekuwa tu na utulivu hivi angeweza kufunga hata magoli mawili matatu ukiacha ile goli la mwisho.
Anazida
Kwa hiyo alikuwa anatengeneza nafasi nzuri, lakini hawa walikuwa wanapata chances ambazo unaona dakika yoyote wangeweza kufunga kutokana na falsafa. Huku Zidane lakini ile ni overconfidence iliyopitiliza, to be honest. Sociedad wamefunga magoli mawili tu pungufu ya Real Madrid kwenye La Liga. Magoli mawili. Alafu unaenda kwenye mechi ambayo anamwacha Casemiro nje. Anamwacha Mendy nje.
Varane nje, Varane
Amemwacha at least hata Varane. Varane unaweza ukamwacha, Militao hakufanya vibaya sana. Akamwacha na Carvajal. Ambao kwenye huku pembeni ndio Sociedad walikuwa wanakimbiza. Okay, baada ya dakika 20 zile wamepata goli la kwanza. Marcelo hali ni tete 1 on 1. Watu wakiwa wakikutana 1 on 1, Marcelo unaona dakika yote goli inataka kuanza kufungwa. Nacho naye alikuwa anacheza nafasi namba 2, hali tete. Alafu Sociedad their best way wanavyocheza, Odegaard, Merino, Oyarzabal, those players wanapenda kucheza nyuma in between the lines, katikati ya viungo na defense.
na beki
Unamwacha Casemiro kwenye dhidi ya hiyo one of the best teams inayoshambulia, it doesn't make sense. Kwa hiyo ile kujikubali sana kumekuja kumemgharimu, na wanasema ndio ile nafasi ilikuwa ya kombe ya wazi kushinda hii.
Okay. Sawa Jesse. Okay, sawa Jesse. Hiyo ni kuhusiana na Copa del Rey, kombe la mfalme pale nchini Hispania, ambapo miamba ya soka la Hispania Real Madrid na FC Barcelona zote zikiondoshwa nje ya michuano hiyo, akianza Real Madrid na kuja kufuatia FC Barcelona. Tuondoke hapo na mimi ni kushukuru wewe ambaye tumekuwa sambamba katika viwanjani tangu tunaanza mpaka hivi sasa ambapo tunafikia tamati. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda nikiwa na Rashid Saif na Jesse Mukami. Uwe na wakati mwema, lakini weekend hii kinawaka kama kawaida katika VPL na katika mashindano mengine. Bye bye.